Mwanza twende bwana.
Kila moja kwao kwao bwana.
Mama bwana.
Kila moja kwao kwao.
Kwetu ni hapa hapa.
Hakuna haja, toka. Toka.
Kwetu ni hapa.
Hakuna, kwendeni huko. Kama ni mkaeni kwenu.
Kwetu ni hapa mimi.
Hamtanionyesha nini nyinyi bwana? Toka nje bwana.
Sasa twende wapi sasa?
Nilikaa mara ngapi na nyinyi huko kwenu? Kwani hapa ndio kwa kazi zenu ndio hizo.
Sasa watoto wa nguo zangu mimi sasa mimi nitaenda wapi?
Jinga. Kwendeni huko. Nimekaa mara ngapi hapa?
Ah.
Hata ifagio pia yenu.
Kwa hapa kwako si ni kwetu hapa mama, kwani mama.
Namna gani bwana? Hakuna kuingia hapa. Hakuna kuingia hapa. Jinga. Hata kuna nini nyinyi? Mna ubavu sana. Mnajua bei ya matofali? Mnajua bei ya matofali nyinyi hapa? Namna gani bwana?
Mama una roho mbaya wewe mama.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Sasa tuendaje asubuhi kabla tujakula sisi?
Mtajipanga, mtajipanga.
Kwa nini sisi hatujakula? Sasa tujakula mama.
Ah.
Mtajipanga. Hebu hata wateni, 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 wateni kwanza.
Usifunge basi mama, acha tunywe chai. Wacha tunywe chai mama.
Hebu hata wata, wata.
Wacha tunywe chai.
Hakuna kuingia hapa.
Sasa ndo huyo.
Hakuna kuingia hapa. Namna gani bwana? Hala.
Sasa tunaenda bila kula, hatujakula toka jana mama.
Nyumba naifunga hii. Ndio mtajua kweli.
Sasa mimi naenda wapi nyanya?
Mtaulizani.
Ukifukuza nitaenda wapi?
Kwenda kwenu shimba hili kwa babako mdogo. Wewe naye kwenda kwenu Mtongwe.
Siendi, niko hapa hapa.
Jinga.
Siendi, niko hapa hapa.
Jinga. Nye nione mtu hapa.
Wewe mimi utanipata hapa, mimi siendi.
Mpate wapi? Toka hapa.
Nakuja na uvunja mlango ninywe chai hapa, nitauvunja
Toka hapa.
Acha.
mlango.
Toka hapa. Mbotela nitakuma macho.
Tulia.
Mbotela nitakutafuna macho Mbotela. Wata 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 wata. Jinga.
Sasa wewe nyanya, mimi nitaenda wapi?
Napunguza mizigo safari hii. Nendeni kwenu. Kula mwala hapa hapa, kuoga mwoga hapa hapa. Nafuga kuku, nafuga na nyinyi pia. Jinga.
Wewe ndio mfanyayo yote.
Ala.
Kama tunaelewa wala
Fanya yote. Jana ungekuwa umeambiwa lile la kufanya, ungekuwa umefanya, sasa tungefukuzwa hapa jana.
la kufanya nini wewe wapita maji ufagi nyumba kazi kulea sehemu.
Ungekuwa umesikia jana, ungekuwa umefukuzwa. Si nikwambia jana washa vyombo.
Ah, wewe Mbotela tuheshimiane, ushasikia we?
Ah.
Mimi nakaa hapa hapa, je nipata hapa hapa siendi.
Baki pia mimi naenda zangu. Kwenda.
Nenda na mimi nakaa.
Kwenda na nyanya yako jikorofi. Naomba life kabisa, life kabisa ile nyanya ile.
Na utajua utaenda wapi. Nenda kwenye wani.
Wenyewe.
Ah, nyanya. Hey.
Nyumba yenu nanyi kwa kama SGR mpya.
Hii ndo SGR, SGR.
Inge na kule.
Ehe.
Utoke kule hivi inge pole pole, ukifika hapo fika Mtito Andei. Habari yako bibi?
Mzuri sana nyanya.
Nyumba ndefu mno bwana.
Ah, leo umekuja.
Haya, mpashe.
Ombea utaka nafasi.
Umbe hata kana nafasi kidogo.
Hey, umevaa smart.
Nataka mkate kama uko nao.
Mkate.
Mkate, una mkate?
Mkate wangu nimemaliza.
Umemaliza. Santa.
Santa.
Mimi nakuja na ujumbe mmoja tu bibi hapa. Kuna mapaka nafukuza.
Haya, kuna nini tena? Paka?
Moja paka shume, moja paka la kawaida. Kwa hivyo kama atakuja hapa bibi, jihadhari na jikoni.
Mimi mambo ya Mombasa siyataki.
Nakwambia kabisa.
Ashindwe, sitaki.
Hata kashindwa kombe analo yeye.
Sitaki mambo ya Mombasa mimi mpaka sitaki kuona.
Pia basi nafukuza mapaka. Paka mwenyewe ni Mbotela na paka mwingine ni Mariamu. Nayafukuza kwangu, sitaki mzigo.
Nyanya Rukia. Sasa binadamu pia unaita paka wewe Nyanya Rukia?
Nafukuza mapaka. Wana kazi gani pale kwangu?
Ha, Nyanya Rukia.
Mbotela kazi ni kula tunakunwa, kula na kunwa, kula kumwaya, Mbotela kula kumwaya. Pumbavu.
Nyanya Rukia.
Nakaa naye miaka mingapi Mbotela? Anishasaidia.
Sasa kwani unamuita paka jamani? So waite tu watoto.
Huyo Mariamu nakaa naye pale kazi songwa matuta hivi ankwa paka nywele zinkwa hivi kama kobra wa shamba sijui la wapi.
Hata Mariamu ako katikati.
Ninapunguza mzigo, nafukuza wote.
Kama ni Potela sawa, mimi ningekuunga mkono tangu kitambo. Potela timu wa.
Ile nyumba nakaa pale.
Yeah.
Hakuna matofali ya Mbotela, hakuna simiti za Mariamu, hata unga unakula kuku wangu nauza. Leo anka pale fua.
Kama ni Potela Mariamu, lakini tutakosana.
Nishatimua. Kwa nini?
Mariamu ni mtoto.
Nani wako Mariamu?
Mariamu ni mtoto.
Kaa naye basi.
Bado ni mjukuu wako Nyanya Rukia. Mimi sitaungana na wewe mkono.
Kaa naye hapa.
That's not fair, Nyanya Rukia.
Tell your wife, pole, huyo mumeo, mwambie nimesema.
I'm tell my wife, I'm tell my wife. Come, angalia Nyanya Rukia, sikiza basi.
Ujumbe ndio huu.
Kama unatimua Mariamu pia sitaki nikuone pa kwangu tena. Na usikanyage pa kwangu.
Wapi? Kwani nyumba yako hii? Una nyumba hii?
Ni yangu. Ni yangu.
Shukuru Sefu alikuuza shamba lao Kwale, akauza shamba akanunua hapa.
Ndo mimi ajili yangu, ni mimi ajili yangu ndo ameuza huko shamba yako.
Una nyumba wewe? No, una nyumba.
Na sitaki nikuone hapo kwangu.
Garissa hata nyumba kuku huna wewe.
Maya, sikiza nyanya, sikiza.
Nipenda. Nenda.
Marda mar guriga ha imaadina ku dhanya ku sheego. Ha imaadina.
Mwenyewe Kongowea.
Kongoya nini wewe ni wapi?
Jinga.
Mapembe tayari hata wewe.
Nenda zako huko. Kuna watu wanaishi bibie.
Mwangalie. Hata mimi naishi nyanya.
Watu wanaishi sana.
Hata mimi naishi.
Sunflower.
Sunflower wewe nenda huko sahaba. Ama tahan horta dad waa watu wote wa nuksi hawa wote.
Hata sijui nitaenda wapi mimi sasa. Mimi nitakaa hapa hadi nimwombe msamaha niingie ndani. Maana sijui.
Mambo yashaharibika sasa.
Sasa yasharibika ni wewe na unkuja fanya nini hapa tena mkuja shida?
Sasa ulikuwa unataka niende wapi? Mimi nilikuwa nataka niende wapi?
Na wewe ulikuwa unataka mimi niende wapi?
Mama hapa hapatani na watu wote. Hakuna mtu yote atakayepatana naye.
Ah.
Mimi mwenyewe pia nami sijui nitakuelekaje.
Wewe kwa hivyo na mimi wewe mwanzo wewe unafaa kuna kazi yako sasa ushapata ushajenga nyumba yako mwenzako ndugu yako mkubwa hapa ashakushinda babangu.
Sasa wewe unataka kunitukana mimi? Eh?
Mimi ninakutukana.
Unataka kunitukana mimi? Hebu funga kidomo lako.
Mbotela tuheshimiane.
Funga kidomo lako, shimia kitu gani?
Jifanya kama nipige uone.
Birukia.
Wewe.
Wewe hebu usiteshe tena
Swahiba.
Ah, wewe, hebu na acha kelele bwana.
kidole mimi.
Nini wewe Biruki namkuta?
Umemkuta wapi?
Wewe unakufunga mlango huko alafu ah.
Umeona hapa?
Ona hata mabagi haya huku chini narushwa nguo zangu zote nje.
Hali tabani.
Nyanya nifukuze. Na yote ni huyu hapa.
Tumefukuzwa asubuhi yenyewe. Wewe acha.
Kwa nini? Hebu tulia
We.
Jambao, jambao.
bwana, nini sasa?
Tu
Kilichofanya mfukuze ni kitu gani?
operation punguza mizigo, tumepunguzwa sisi mizigo.
Ha!
Nyanya amechoka na sisi.
Kwa hiyo nyinyi mizigo.
Tu mizigo asubuhi yenyewe.
Yosema si mizigo.
Asubuhi yenyewe tujakunywa chai. Tokeni,
Lakini
Mwenye hapa nianza tena nasikia sijui
toka, toka.
sikiza nikwambie.
leo, mimi leo nitaendaje mimi.
Unaona Biruksi upande wako yuko sahihi kabisa.
Eh?
Umaanisha nini kusema hivi?
Sasa wewe jana dume zima ulikuwa utafugwa mpaka lini? Usiotafuta kwako ukajiangalia maisha yako.
We, tena usiingilie mziki ambao si wako kabisa.
Eti
Usije ukacheza mziki na hujalipa pesa.
eti.
Eh, eti.
Sasa basi Mariam, chukua bagi lako utakwenda kana mimi kwangu mpaka utakapomaliza kusoma.
Utabaki hapa.
Sikia mama, Beba nguo zako twende.
Haya.
Amina, naomba tafadhali mimi niende.
Sikiza, utakula jeuri yako ulipokuwa wajua kunipaparikia.
Naomba niende na wewe. Ah, sikukupabarikie.
Sasa kwa taarifa yako, baki hapo.
Amina, naomba tafadhali.
Baki nini?
Hebu achana na mimi. Twende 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 mama, twende twende.
Mimi naenda.
Amina naye, Amina.
Twende.
Mimi nitakufulia nguo Amina, mimi nitakubali hata kama nitakuwa naosha vyombo mimi sina shida. Amina. Tambe. Bagi ndo hilo.
Sasa wana madharau gani? Sasa mimi nafagia ndo ushabagi hapa.
Mimi ni mkimbizi ndugu yangu.
Hebu tuone kuna hapo nisikia ni IDP camp hapo.
Ha? Si IDP camp, lakini nakwambia nyumbani kuendelea operation punguza watu. Sasa mimi na Mariamu asubuhi tulipunguzwa na mama. Tukaambiwa sisi twende zetu wote, tukafukuzwa. Hata sisi ni mzigo pale nyumbani.
Sasa shida sina, amezungumza ukweli kabisa hapo.
Hajazungumza ukweli mama asubuhi. Sasa itakuwaje tufukuze asubuhi? Angetufukuza tu at least mchana tumekula. Lakini hata hatujakula hata breakfast. Toka Mbotela, toka. Mariamu nendeni huko. Endeni Shimba Hills. Usije wewe nenda kwa babako wapi? Nini? Asubuhi hiyo mimi nilikuwa nitaenda wapi?
Sina nyanya yako sawa kabisa. Wewe bana mtoto wa kiume, mtoto wa kiume kujituma. Wewe unataka kulelewa. Wewe ulisikia hapo mama ulelewa wewe.
Nani?
Namna gani Mbotela? Chanuka chanuka, Mbotela jitume, mwanamume kujituma.
Kitambi Mbotela ni ngangari, lakini sasa mama ndo amemweza.
Sasa ngangari.
Sasa angalia, sikiza, uzuri ni kwamba Mariamu amechukuliwa. Amechukuliwa na Amina pale tulipofukuzwa, amekuja kama mwenye huruma kaenda naye. Sasa amemwokoa mwanamke mwenzake. Wewe nawe sasa niokoe mimi mwanamume mwenzake.
Mimi sifugi wanaume bwana. Sikiza, ushasikia? Mimi sifugi wanaume. Tafuta mahali uende, kama mahali utafuta mume mwenzako akufuge. Mbotela chanuka Mbotela. Huu ni ulimwengu tofauti sasa hivi. Wewe mwanamume tafuta mtu akuweke ati mwanamume mwenzako.
Kitambi tafadhali bwana.
Wewe hebu sikiza.
Chukua bagi ndio hili bwana Kitambi.
Sikiza.
Tafadhali nakuomba Kitambi bwana, tafadhali.
Sasa mbona unashika mashati?
Nakuomba tafadhali ndugu yangu.
Kamuombe mamako, kamuombe mamako.
Nakuomba ndugu yangu bwana, nakuomba ndugu yangu mimi. Kwa nini uniache? Tumekusaidia sisi, familia yangu imekusaidia sana.
Sasa mbona ikusaidie wewe familia?
Eh? Nani Chiwaya hayuko, Chiwaya hayuko mbali, lakini angekuwa yuko hapa angenisaidia.
Sasa ndugu yangu, madamu wewe mtoto Nyarukia, mimi nitakusaidia. Inuka. Inuka.
Umesaidia kweli?
Inuka. Sasa mimi nitakusaidia hivi. Jambo la kusaidia ndugu yangu, mimi nikuchukue hapa. Guu mosi, guu pili mpaka kwa mzee Majidi. Kule atakutafutia mtu atakusaidia. Hivi unaweza kusaidia. Sasa acha mimi nifunge duka nikupeleke. Maana mimi siwezi fanya mambo mengine ambayo sielewi.
Ngoja nikusaidie. Wewe una hakika mzee Majidi atanisaidia?
Wewe twende kupeleka kwa mzee Majidi. Hapa si ni moja matatu. Toka toka toka, acha toka.
Ngoja nikufungie.
Wacha wacha toka toka toka. Utaniuzi sasa hivi nikupeleke.
Hata sijali mwanangu.
Ah, shika bagi lako. Toka.
Sasa twende.
Pita mbele.
Sasa unafikiri wanibeba.
Twende.
Mwanangu sina nguvu toka jana sijakula mimi.
Hebu twende bana. Mtoto wa kiume kwa kujilizaliza kama mtoto wa kike tu wewe.
La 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 la. Ewa. La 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 la. Ni nyimbo hiyo zaimbwa na watoto. Watu wasema inaitwaje? Ni pati tu. Nimesahau nini?
Tena mimi nakwambia ukifika huko ni unisikize mimi. Sawa sawa.
Sawa.
Ah, Mzee Majidi!
Oh.
Shikamoo.
Ka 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 ka.
Nyinyi nanyi mwajua kutega? Ah, Mungu awaweke.
Mungu awaweke.
Ngoja na bahati nzuri sana. Mimi mwenyewe nimepesa toka jana kula, nyanya amenifukuza kule nyumbani, mamangu amenifukuza.
Ha? Umefanyaje?
Mamangu amenifukuza kule nyumbani.
Hiyo haina wasiwasi.
Ha? Sasa uenda wapi mzee Majidi?
Sasa mzee,
Hii hebu wacha hii, usishindane na hiyo kitu.
Tulia wewe, tulia tulia. Unajua sisi
Na kutia bakora ya shingo sasa hivi hapa.
wacha bwana.
Hii ni exhibit.
exhibit nini mzee Majidi?
Hii na kesi hii. Usione mimi nilikuwa nakaa hapa nala. No.
Oh.
Hii ni mtu ambaye ameweka poison. Ina antibiotic ya poison. Inaitwa therapy syndrome.
Hebu nionje. Hebu nionje mzee. Ngoja tuone kama waweza kufa hizo.
Ngoja naje.
Hii sumu haiwezi kuwa kuna sumu kweli.
Yeye mnaona nikitoa kula mmeloba.
Mzee Majidi. Ah, sasa ndugu yangu sikiza.
Mzee mjanja lakini mchoyo.
Sisi tumekuja kwa kesi hapa. Hii mambo ya kula kule itakuharibia.
Lakini sijakula nakwambia toka jana. Mimi toka mama nifukuze kule sijakula.
Wewe alikuambia ukae na mamako mpaka dakika hii nini?
Eh?
Tabangaisha.
Eh?
Haya. Sasa tuzungumze.
Eh.
Maana mtu ungekufa bure. Haya.
Sasa mzee Majidi, huyu bwana kama unavyojua ni mtoto wa Nyanya Rukia.
Sumla. Ehe. Wewe hunielezi mimi nina ufahamu naye huyu kuna nini?
Mamake amemfukuza nyumbani, yeye na mwanae yule ndugu yake Mariamu wote waende zao.
Mariamu, yani afadhali angenifukuza mimi mtu mzima sina shida. Lakini katoka doka Mariamu kanafukuzwa kataenda wapi kale? Ati punguza operation punguza mzigo. Yalifanyika wapi haya?
Sasa mimi naongea na mambo ya Mariamu kufukuzwa ama naongea na wewe?
Sote tumefukuzwa, sasa mle mzigo ndio huu hapa. Nimeambiwa kwenda.
Wewe ngoja bana, wewe mambo Mariamu wacha, wewe tuzungumzia story. Wewe ndo mtu mzima. Wote kaja na mamako mtu mzima kama wewe.
Ah, huyu mzee kama tutasaidia usaidie, kama utasaidia mzee unisaidie.
Wewe hebu kaa.
Wajua kabisa mamangu siku zote ana shida.
Wewe mkaa tulia kwanza, tulia.
Ngoja mwanzo mzee nimpashe mimi. Sikiza mzee, kama huwezi kazi ya uzee wa mtaa, tutakufuta sisi.
Wewe, hebu tulia. Hebu tulia kwanza. Kaa chini, kaa chini.
Nini? Ngoja mwanzo tuta sign referendum sisi wewe.
Sasa wewe, hebu funga mdomo, tulia kwanza.
Tutapiga kura sisi wewe.
Wacha aseme ajitie njaa, hiyo ndio sawa.
Ngoja mwanzo. Sikiza mzee, una uhusiano wewe na kiongozi Mbura? Una uhusiano na kiongozi Mbura? Maana roho yako ni chafu wewe kama kiongozi Mbura. Na mimi nakwambia ukweli.
Sasa ndugu yangu wewe, mambo yao tukienda wapi?
Nini?
Tuzungumze kesi ya mtoto nyumbani.
Ah, huyu mzee ni mchoyo na pia unajua kabisa mamangu mimi ni mtu mbaya lakini hataka kunisaidia. Ha? Toka jana nimekwambia mimi sijakula, wewe huwezi kunipa chakula.
Wewe nitakupiga.
Nini? Ah, nini?
Kaa chini.
Sasa wewe wapiga huyu?
Ujinga sasa huu.
Mbona unafanya hivi wewe? Eh?
Sasa yukutukana wewe mzee Majidi, wewe ndo mzee.
Angalia wewe bonga la mtu unataka kupiga huyu na nini stili waya.
Sasa mimi nakutetea wewe usitukanwe, watukana tena mimi.
Hapana, sio mambo ya kupigana kitambi.
Sasa lishakuwa tu.
Eh? Wazungu wanasema use the common sense. Yaani humira akili.
Huyu ankuja mfukuzwa kwao, ashaanguka yuko chini. Utamsaidia, umsaidie. Kama hutaki muende zangu.
Sikiza nikwambie, huyu kumsaidia mimi namsaidia, lakini mambo ya kupigana ndio sitaki, serikali haitaki.
Uniambia nini sasa?
Wewe sasa hivi nikasema usiondoke, wajachukuliwa na naniwa.
Ah, basi kaa na wewe mgonjwa wako naye. Wewe pia huna maana wewe mzee. Ah.
Wana maana wewe mwenye mimba. Wewe na wewe utalala humu ndani, hakuna wasiwasi. Leo tu na kesho. Na ukiwa na ulalai na kuchapa na kutoa na usiku humu.
Sawa, nipe ile mkate na nini na samaki basi nianze kula nipate nguvu.
Sina mtu wa ulalai mimi hapa. Ni sumu ile. Simama.
Sasa nitapataje nguvu? Leta chakula mzee.
Mimi sienui mtu ndugu yangu.
Eh?
Believe me, mimi nakwambia. Simama. Wewe mwenyewe mwili mwembamba kama kitu gani? Mala tu bure pale kwa Birukia wala hamfanyi mwili. Sasa afadhali mfunge tu. Every day is nani Ramadhan.
Sawa, umeweka chakula?
Nani?
Chakula umeweka.
Nenda ndani kaweke mzigo hapo. Huu mzigo wako uweke hapo mlangoni, maana ndio njia ya kutoka kwa rais. Usiweke ndani ndani. Ah! Ni mtakuja kuniletea balaa hapa. Ah! Nimekumbuka samaki wangu na mkate na hauna antibiotic wowote.
Oya Mbotela.
Toe atoke.
Oya. Oya Mbote.
Mbotela.
Mbote.
Oe,
Jilete
Nani
dogo.
mwenyewe huko nje.
apiga kelele hapa? Mbotela yuko wapi?
Jilete mwenyewe huko.
Nitakuona mtu hapa. Nenda Mbotela yuko wapi Mbotela?
Ah, Birukia shikamo.
Nyanya.
Nilikuwa nafikiri Mbotela jinga.
Nyanya.
Birukia shikamo.
Marahaba. Namtimua Mbotela hapa. Sitaka hata kumuona hapa.
Kisa na mkasa.
Mpuzi hana maana huyu, yeye na Mariamu wake haya. Kwenda zao.
Watimua wote wawili.
Kazi kulala bure hapa, kula bure hapa, kula kumwaya, wajaza choo.
Ongela blanda
Na
Do, kwa hiyo
nyanya.
watimua hapa wankwenda na sina haja nao, naishi mansolo sasa.
wata cha kufanya mvipi wajua, umfanya blanda kumtoa Mbotela huko noma. Sisi wenyewe
Noma gani hapa ataishi vipi?
tuntoka biasharani. Mimi nina biashara yangu ya kuuza mogoka, wewe na biashara yake.
Mimi nauza madera na makate za Oman.
Sasa kwa nini tumfunga biashara zetu?
Mbona ujiulizi?
Kwa nini?
Hakukaliki.
Kwa nini ukaliki?
Madogo wana mwani kinoma noma, sivyo wanavyokatakata watu mwanangu, wakali kwanza.
Yaani nyanya, kuna outbreak ya wakali kwanza yani.
Kwanza.
Unacheki eh?
Mbotela.
Ngoja
Angoja nyanya
Mbotela.
tukusomeshe,
nikwambie.
Mbona mahali?
usipanic, usipanic.
Usipanic nyanya, ngoja nyanya.
Hadi ankwenda na huku.
Kwanza wanatafuta manyanya nyanya kama wewe watu wazima.
Alafu sikiza. Wao wanaangalia nyumba milango iliyochorwa X. Ushaona? Si noma.
Sasa vile hotela kiza nyanya.
Amwaniuza sasa mkitora hivi na kuacha.
Sisi hatutaki wewe uwawe na hao wakali kwanza.
Haiwezi.
Twataka wewe ufe na zako, kwa sababu inavyosemekana kuwa ukifika miaka 90 wadedi, wewe unkabakisha kama mwezi mmoja na nusu tu.
Bado niko hai.
Wajua mimi nyanya na miaka mingapi? Nilikaa naye ngangari, mwambie Jeje atakwambia.
Yule shehe grand yake anka naye miaka 275 ndo akafa.
Sasa
Miaka 270. Na wajukuu nyinyi.
yaani mimi nakwambia nyanya, wakali kwanza akija, ngoja nyanya nikwambie.
Hata funge mlango. Namtafuta Mbotela rudi nyumbani.
Wakija wakupiga zile za hivi yani.
Sijua.
Ngoja funge mlango
Haina noma, haina noma. Twatoka sote, si ndio?
natoka sote babu, manake hapa au
Tuje, tuje, tuje.
Basi nyanya, tuachie basi za macho za kukueleza basi nyanya.
nawataja hao.
Yaani kelele zote tukueleze kuhusu outbreak nyanya, alafu tuweke makozi.
Mte
Haina noma.
wasiwasi na huku muda pesa.
Haina noma.
Nyanya tuachie basi.
Tutafuta Mbotela. Mbotela.
Tuje, tuje.
Tuondoe nyanya.
Twendeni, twendeni. Twenzetu wewe nini wewe?
Jeje, atuondoe nyanya.
Acha ongea na mwani wako wewe.
Kibibi. Uko wapi? Kibibi.
Nakwambia niko kwenye mkutano.
Fungua basi.
Unyanya naye pia anaanza kusumbua.
Uko wapi? Toba, toba, toba. Ajifungia ndani, utoke nje. Toba. Kibibi. Kibibi. Uko wapi? Fungua. Toba. Kibibi. Uko wapi kibibi?
We nyanya.
Toba.
Sasa mkwako zimeni. Mbona nichungulia chooni?
Nasikia sauti njoo hichi. Yanuka sambusa, nikafikiri jikoni.
Umbea wako tu ndio ulokuleta hapa.
Haya. Nakuja bibi, na taabu kidogo.
Tabu gani?
Mbotela Mariamu ametoka nyumbani. From nowhere.
Kwa hiyo
Sasa nabaki peke yangu. Usiku waja huu, nitalala wapi? Na nani?
sasa sinajua jisoti.
Nasikia usiku mzima. Nasikia usiku mzima kutakuwa na waizi.
Sikiza bibi, mimi nakwambia alikuwa nina mkutano.
Tuna hata niingie bibi basi nilale. Mbotela hayuko nyumbani, Mariamu hayuko nyumbani.
Mkwako?
Mimi baki peke yangu nikaja kawawa pale.
Sasa mimi nakuuliza kwani twalipa kodi tu sote?
Hata roho mbaya nawe, hata roho mbaya. Watu usaidiana.
Romba ulianza wewe. Hebu mie.
Fungulie mlango. Kibibi. Kibibi. Ama una mgeni ndani umenyamaza kimya? Jinga. Maringa nyumba yako hiyo, nyumba yenyewe ni ya kupanga.
Wewe nini lakini Birukia?
Fungua mlango basi nilale mwenzako, nitalala hapa leo.
Hapa nkwako.
Sasa nitalala peke yangu nyumbani.
Utafanya nini?
Mbotela hayuko, Mariamu hayuko, wote wametoka. Nabaki peke yangu.
We mwenyewe mwanga, ushapunguza mzigo kule, kina Mbotela wafukuza ataka kuniletea mzigo hapa. Mimi mwenyewe nina mizigo yangu kichwani, sawa? Haya, timua.
Hata roho mbaya.
Timua, gerare.
Hata roho mbaya. Ndio maana na roho mbaya kawa si hapo. Chana Kitanzania huyu kila siku azidi kwa chini nataka kwa refu. Kaa na nyumba yako hiyo. Jinga. Takaje namna hiyo mtu husaidiwa. Watu husaidiwa, Mbotela hayuko. Kesho mkasikia na kata mapanga pale ndio nitakuja kula mbuzi zangu.
Siafu wa kigeni. Sura mbaya.
Cheki Chisco. Uko poa? Ruka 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 basi mwanangu. Kuwa mwanajeshi na wewe. Ah, cheki cheki.
Cheki.
Ngoja cheki mwanangu. Unajua wewe ndio kijana mwepesi anakuja kwake mwanangu, usiruke fasta fasta mwanangu ingia.
Haina noma, cheki.
Fasta mwanangu ingia. Cheki Chisco, cheki Chisco. Fasta fasta basi. Fasta mwanangu. Ah. Usilale lale mwanangu.
Mwanangu mbuzi mzito ameshinda.
Nini mwanangu mbuzi mdogo?
Ingia, hata nibwaga bali mimi nimbebe nibeba mimi.
Ah.
Ingia, nenda kamchukua.
Wena sop sop.
Faster faster faster. Changamka. Tita tita mwanangu, hatuna muda.
Fasta ngoja mwanangu nikutolee mbuzi una.
Faster bro. Faster.
Sutulie wewe. Fasta fasta gani wewe?
Faster.
Ah. Unyanya mfunga mbuzi kamba njela, tulia.
Tita mwanangu.
Oya, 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 fasta basi, twende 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 twende.
Faster. Faster faster tita, tuna muda hapa, tuna muda, tuna muda.
Mbuzi ya ngoma huyu, twende twende.
Lete.
Twende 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 mbuzi wewe, twende. Twende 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 twende. Twende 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 twende. Twende twende twende. Kwa mwanangu cheki, twampeleka wapi?
Taratibu. Huyu mwanangu si tuenda kwa Rehema ama tuenda kule nini?
Alafu
Mzee Majidi. Mzee Majidi. Mzee Majidi. Ah, toba. Mzee Majidi fungua. Majidi.
Nani?
Ah, kimeumana fungua.
Nani huyu?
Fungua bwana, fungua Mzee Majidi. Kumeharibika, kumeharibika. Mzee Majidi.
Kunani?
Nitalala hapa leo.
Sasa ulale wapi hapa?
Nakwambiaje?
Eh?
Nataka nikae hapa manake jioni shafika. Nitalala wapi sasa?
Hebu rudi huko.
Ah, Mzee Majidi.
Rudi hapa bwana. Wewe Birukia, utabu yako iko wapi wewe? Eh? Ulale.
Sasa nitalala wapi sasa mimi?
Kwani wewe usiku zote uko wapi wewe? Eh?
Kutoka asubuhi namtafuta Mbotela amelaza. Mariamu ameingia mitini, nabaki peke yangu pale, nitalalaje usiku ukifika?
Mimi habari yako ninayo wewe.
Ah.
Wewe ulifukuza Mbotela ukafukuza na Mariamu.
Nilikuwa nawatania.
Ulikuwa utasemea nini?
Nilikuwa natania Mzee Majidi. Nikaambia kila mmoja kwao kwao, nao kwa kweli wakaenda. Haya. Nyumba iko peke yangu, nasikia usiku utakuwa na wahuni. Mbuzi zangu ziko pale, wataziba.
Na wewe wajua kabisa kwamba wale watoto ndio ilikuwa security yako. Sasa ukawaondolea nini?
Mzee Majidi.
Kabakie pale sasa.
Hata komba mwiko Mzee Majidi, mkamtoa chooni ukamfukuza, atarejea pale pale. Mbona hajarejea? Ah.
Sasa wewe na hii habari iliyoko hapa mtaani, Birukia, mambo ya usalama si tunayazungumza kila siku hapa.
Lala hapa mimi. Mzee Majidi, nitalala hapa leo.
Utalala vipi hapa wewe? Eh?
Ama uende kule ukalala na mimi kule nyumbani.
Wewe unafikiri mimi nimesahau? Wewe ulikuwa hapa wakati ule mwingine.
Mzee Majidi.
Nini kilichofanyika? Ulinisumbua na kunichosha usiku mzima. Naamka siwezi, mwili mkwisha.
Mzee Majidi. Mzee Majidi.
Wakoroma sana. Wachana na hiyo tabia. Na mimi sikubali ulale hapa.
Mzee Majidi. Kukoroma si shida yangu. Wala si tatizo langu koroma.
Ha.
Kunguni leja hapa 70,000.
Wananisaidia mimi kwa sababu wananisaidia nipples ya kizungu, wanatia afya wale.
Ah, hapana bana. Talala hapa.
Ha, ula hapa ulale.
Kunguni Mzee Majidi.
Hapa hapa uingii hapa. Silete mchezo. Mambo ya usalama wewe pia watakana uwe nayo.
Mzee Majidi.
Leo
Mzee Majidi.
piga kwao.
Mzee Majidi. Fungua Mzee Majidi, wataniua hawa.
Plati kwao leo.
Mzee Majidi.
Lazima atandikwe leo. Sikizeni bana vipi? Napiga Arsenal kwao leo. Leo napiga Arsenal kwao.
Hebu nionyeshe
Flat leo.
Ona ni timu gani?
Arsenal.
Nimefanya nini?
Umebeti.
Birukia.
Mzee Majidi.
Wewe Birukia, hebu njoo.
Wampiga nani tena?
Ah, njoo wewe. Njoo, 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 njoo.
Wamempiga nani?
Wewe kwenu kusikia njoo.
Ngoja kwanza. Nasikia mtu akisema atapiga kwao. Nani apiga kwao?
Ah. Hawa mimi nafikiri ni hawa watoto wasumbufu hawa.
Ah, amesema atapiga mtu kwao na mmoja ashika jiwe kubwa uliona?
Kumbe ni watu wananio. Si mambo ya mawe. Hawa ni watoto wananio wa football, watu wa rugby hawa ambao wampita hapa.
Ah.
Wameshinda huko.
Sasa mbona utoka mbio na mbona alikuwa kimbia na wewe sasa?
Wanitarukisha tu bure hapa.
Mzee wa mtaa mzima akimbia waogopa watu.
Wewe nao uliingia kufanya nini mkaa mimi nimekimbia? Mimi nimeingia kwangu.
Naingia saa ngapi unione? Wazimu. Mzee wa mtaa mzima waogopa. Namna gani bwana? Twende ukale kule nyumbani.
Sa nani?
Niko peke yangu mzee Majidi naogopa.
Mimi nyumba yangu itabaki na nani? Wewe unataka sana mimi niende nikakae kule kwako nikae kwako. Nikafanye nini kwako? Hii nyumba yangu kesi itazifanya vipi hapa?
So what shall we do?
Hebu ingia ndani huku, njoo hapa.
Mzee Majidi na acha mzee Majidi nakutania mzee Majidi.
Njoo leo utajua wewe. Njoo, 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 njoo hapa. Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia hapa. Na upuzi wako.